Sheikh Arif Abdurrahman amempongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kufuatia msimamo wake katika kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 hapa nchini ambapo umesababisha nchi nyingi duniani kuyumba.
Kwa hiyo tumuombe sana Allah amsimamie Rais Magufuli, aisimamie nchi yetu, asimamie kazi zetu, atusimamie sisi wote, tuepukane na ili janga la korona.
Kiongozi wa taasisi ya Kiislamu ya Miraji Sheikh Arif Abdurrahman wamesema Rais Magufuli ni rais wa mfano wa kuigwa kutokana na mtazamo wake ambao umesababisha kupungua na kuondoa hofu wa Tanzania juu ya ugonjwa wa COVID-19. Viongozi hao wamezungumza wakati wakitoa Zakaat-ul-fitr kwa wananchi wasiokuwa na uwezo zaidi ya 1000 katika eneo la Kiwalani jijini Dar es Salaam.
Katika swala la korona tumeona watu wengi sana wametetereka, tena nchi kubwa kubwa zenye uwezo mkubwa wametetereka, wamefunga, wameweka ma lockdown, watu wao hakuna kutoka, huyu atoki hapa kwenda hapa, watu wanateseka. Lakini Rais Magufuli akasema hapana, sifungi nchi, tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Jambo la kumwomba Mwenyezi Mungu ilikuwa sisi viongozi wa dini tusisitize, lakini viongozi wa dini ametushinda Mheshimiwa Rais. Amekuwa na imani ya ajabu yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatusaidia.
Akizungumzia Zakaat-ul-fitr amesema ni lazima kutoa kwa waumini wote waliofunga na wenye uwezo, kwa kuwa hakuna funga inayokubaliwa ikiwa mfungaji hatutimiza sharti la kutoa Zakaat-ul-fitr kwa masikini.
Amefanya utaratibu wa kuwapa watu zaidi ya 1000 vyakula ili waweze kula sikukuu yao vizuri. Ramadhani mwisho wake saumu zinakuwa zinaning'inia. Unapotoa zakatul fitri mwenye uwezo ndio saumu yako inakubalika. Sasa hii ni ibada. Kwa wale ndugu zangu wote ambao walikuwa katika nchi mbalimbali wametusaidia sisi tuweze kuwasaidia Watanzania, lakini vile vile wametekeleza ibada yao ya zakatul fitri.
Kwa msaada huu mkubwa waliotoa, unaona hapa zaidi ya watu maskini zaidi ya 1000 wamepata msaada kwa ajili ya Zakatul Fitri. Kwao tunashukuru Mungu kwa viongozi kuwapa uwepesi wa kuweza kuwasaidia watu wetu.